Lakini tukwambie tu kwamba hujachelewa, ndo kwanza DADAZ inaingia kwenye mtukati, na hapa ndani leo tunaenda kuzungumzia mada inayosema au inauliza ni vitu gani vinasababisha mtu kuwa na hulka ya uongo na ugombanishi katika familia au baina ya familia na familia. Mambo ya uongo, mambo ya kuchonganisha watu, huyu kapeleka hapa, kapeleka pale, kapeleka, vitu ni vingi. Lakini kabla tujaingia kwenye mtukati na mgeni wetu Geoffrey Mshana akaanza kutudadavulia hapa ni kwa nini hivi vitu vinatokea kwenye familia au kwa mtu vinaanza tu kuadopt, vinatokea na kuwa navyo na mpaka na practice. Nataka nikwambie kuhusiana na Kilimanjaro Institute Technology and Management, chuo kinachopatikana Sinza Mapambano na Mwenge. Chuo hichi, mkuu wa chuo hichi, mheshimiwa mwenye chuo chake anakukaribisha wewe kuweza kujidahili na muhula mpya wa masomo unaoanza March kwa level ya diploma na certificate. Chuo kina kozi mbalimbali. Nataka nikusomee kozi. Kwa hiyo natafuta kozi hapa. Kila siku nakutajia hapa. Kwa hiyo sasa hivi nakutajia tena, alafu usisahau ili ukifika pale usije ukasema mbona dada za kusema.
Kwa msisitizo zaidi.
Kuna IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Kuna kozi fupi pia kama CCTV camera, video production, computer application, electrical installation na nyingine nyingi ambazo unaweza ukasoma kwa muda mfupi na ukaendelea na kazi zako. Lakini pia chuo kimebobea kwa mafunzo ambayo ni kwa njia ya nadharia wanasema, yani wa uhalisia, mnafanya kwa vitendo.
Na vitendo
Kwa njia za vitendo mnafanya. Ngoja nikutajie namba za simu nisikupotezee muda wako. Ni 0745561090 au 0652835123. Tunasema The Kilimanjaro Institute Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
ya viwanda.
Nimesema ujuzi.
Ujuzi sio ujuzi tena jamani, jamani ndio sasa leo tumekula nini?
Kwani vipi? Kwani vipi? Kwani shilingi ngapi jamani? Basi sawa.
Wameelewa?
Geoffrey, karibu sasa rasmi kwenye mtukati. Geoffrey Mshana ni mwanasaikolojia kutoka University of Kampala, chuo cha Kampala.
Asante sana.
Oh, karibu sana.
Asante sana.
Kwa hiyo hapa tuko na mtu sahihi. Geoffrey, wakati hapa umekuja uliniambia, Najma, hii mada hii inanihusu sana hii. Yaani tofauti na kwamba mimi nitasaidia watu, lakini mimi mwenyewe inanilenga kabisa. Uongo na ugombanishi ni tabia ya mtu binafsi, yani ni tabia yake tu, yani ndio jinsi alivyo, au ni nini kinachompelekea mpaka anaamua kuanza kuwa hivyo?
Asante sana. Uongo ni tabia kama ilivyo tabia nyingine tu, na tabia zetu sisi binadamu zinakuwa determined na vitu viwili: nature ama asili yetu ya kinasaba, let's say umerithi, pamoja na nature, mazingira.
Nature.
Yaani kuna mazingira ya kawaida tunaoishi, lakini kuna ile ya kurithi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tabia ya uongo tunakuwa nayo, na naweza nikasema hakuna mtu ambaye sio muongo.
Kwa kweli.
Sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kudanganya.
Mimi sio muongo.
We
We
Nilikuwa utotoni ila
basi ulishadanganya.
dada, kama rehema ipo we ni muongo.
Basi ulishadanganya, sawa eh?
zamani.
Sasa kuna element kidogo.
Yani ngoja nikwambie, hata kwa kujitetea we ni muongo.
Usinilazimishe sasa, zamani nilikuwa muongo.
Basi we sio muongo.
Tuendelee.
We ni mkweli, tuendelee sana topic.
Yes.
Sasa kwenye kudanganya hapo au kugombanisha, kuna watu ambao ni waongo kwa sababu wamejifunza kuwa waongo, ila hata ukiangalia koo zao na familia zao hawana hiyo rekodi ya kuwa waongo waliokithiri. Lakini kuna watu ni waongo kwa sababu wamerithi kutoka kwa wazazi wao, sawa eh? Lakini pia hizi tabia za uongo na ugombanishi zinasababishwa na kitu tunakiita personality ama haiba kwa Kiswahili.
Haiba.
Yes, haiba. Na hizo haiba zinazopelekea mtu awe mgombanishi ziko za aina hizi tatu.
Tatu.
Sasa sitaki usije ukaniuliza baadaye na mimi niko kwenye kundi gani, lakini
Wewe endelea. Yaani ukitaja tutajijua.
kwa zile za ugombanishi ziko tatu. Kuna sasa hazina majina ya Kiswahili, ila nitazielezea vizuri tu.
Itaeleweka.
Kuna antisocial personality, yani ni wale watu ambao tabia zao sio social, yani sio zile za kuishi na watu, ni wagombanishi, wakatili, wakorofi, wajeuri, nini. Ila hili kundi wababe wababe, hili kundi lenye hii aina ya personality ni vijana wadogo wadogo wa adolescent wanaanza kubalehe mpaka huo umri wa katikati miaka 25 20 ngapi hapo.
Wababe wababe tu.
Lakini kuna wale watu ambao na wenyewe na hiyo haiba tunaita Narcissistic personality. Yaani yeye ndo yeye, yeye ndo mwenye akili, yeye ndo yuko sahihi kwa
Hivyo yani hivyo.
Mimi au?
kila anachoongea.
Wewe.
Nimesikia hivyo Mae, tuendelee.
Umeelewa? Yaani mtu mwenye narcissistic personality ni mtu wa kujikweza, wa kutaka approval kwa watu kuliko kawaida, wa kujiattach na watu ambao yani wako matawi ili inayoonekana yani ndio kila kitu.
Huyo mtu ninampesa na huyo huyo mtu yani huyo mtu huyo mimi naishi naye kabisa.
Umeelewa? Hakosei na hakubali kukosolewa, akaridhika.
Wanaitwaje?
Narcissistic personality.
Yaani namwambia wewe na sisi unanijua.
Umeelewa?
Ehe.
Kwa hawa ni watu ambao naweza nikasema ni wale watu ambao ni self-centered. Wao kwanza, wengine baadaye. Haoni tabu kukudanganya, haoni tabu kukuumiza ili afurahi, haoni tabu yani kukuletea vurugu ili apate raha. Ni watu wa majivuno. Hizo ni personality ambazo mtu anaipata kulingana na kurithi na vingine anajifunza kwenye mazingira anaishi. Ya tatu ambayo ni direct inahusiana na hizo tabia mbili ulizozitaja, inaitwa borderline personality. Kuna wale watu ambaye anaweza muda huo huo akaonyesha hasira, yani uncontrollable anger, hasira ambayo haizuiliki, yani yes, alafu muda huo huo anabadilika, yani anakuwa mtu fulani mzuri kweli, yani tena anaanza tena kuregret hata baada ya kukupoteza.
Wako short tempered. Oh. Oh.
Umeona?
Alafu mimi hao nimeona sana kwenye movie.
Hujaona kwenye mahusiano ya familia, mume na mke, yani baba fulani amekasirishwa, amekasirika, hasira imeenda juu, amepiga, amefukuza wote.
Eti kwenye movie.
Kesho anaenda ukweni kuomba mke wake arudi na hapati raha mpaka, yani hizo issue zipo. Umeelewa? Hiyo ni borderline personality. Kwa hiyo naweza nikasema waongo sasa, asilimia kama 50 za tabia zetu tulizonazo ni sababu ya mazingira.
Okay.
Tunajifunza. Mimi kuna kitu naweza nikajifunza kutoka kwako, labda tembea yako, vaa yako, zungumza yako, nini. Umeelewa? Lakini kuna vitu siwezi kujifunza au wewe hapo uko hivyo kwa sababu umerithi kutoka kwa vizazi vilivyopita. Kwa hao watu wenye tabia za ugombanishi na uongo wanasababishwa aidha na sababu mojawapo kati ya hizo nilizozitaja. Unaelewa? Yeah. Lakini kifalsafa kabisa wanasema children are naturally good. Watoto wanazaliwa wakiwa wazuri, yani holy.
Mtoto sio muongo.
Lakini mazingira ndo anaanza kumharibu, kumpollute, anakuwa mtu wa ajabu sana.
Hapo hapo watoto sio watoto wanazaliwa wakiwa wazuri.
Yeah.
Malezi yanaweza kumsababisha mtu akawa mwongo.
Sana. Tunasema tafiti zinasema hivi, na hii tafiti ilifanywa na American Psychology Association mwaka 2000. Inasema kuna possibility kubwa, yani greater chance than usual, kwa mtoto ambaye ana tabia za ukorofi, ujeuri, kudanganya, umeelewa? Ugomvi, msipo mcontrol akiwa mtoto, basi akiwa mtu mzima ndivyo atakavyokuwa hata kwenye familia yake. Kwa hiyo usishangae akigombanisha familia yake na nyingine, usishangae akigombanisha yeye na mke wake, yeye na watoto wake, hivyo. Lakini pointi ya mwisho hapo kwenye mazingira kuna kitu nataka nikizungumze hapo. Unajua wewe una marafiki, wewe una ndugu, una watu wanaokuzunguka. Wale watu wanatamani ufanikiwe, lakini kuna kiwango fulani cha mafanikio ambacho wamekuwekea.
Yani ukivuka hapo utasikia mchawi huyu.
Ukikivuka tu we ni adui. Yani tayari vurugu linafanyaje?
Naanza.
Linaanza. Sawa, kama kuna mtu ameplani kwamba bwana wewe si mtangazaji East Africa, yani anakupenda huko hapa, lakini akisikia siku umeenda BBC, yani
Hatari.
Na nitavuka kwa jina la Yesu.
hamtoongea.
Roho inakuwa na wazazi wengine wanatengenezaga watoto wao wawe waongo.
Tavuka.
Wawe hivyo.
Unakuta mzazi anasema leo umemwona mama fulani kafanyaje? Yaani unasubiri mtoto aende akachukue uongo kule akuletee wewe.
Akuletee
Unakuta mzazi mwenyewe unamtengeneza mtoto awe muongo. Sasa ukishamtengeneza amekuwa muongo, anaanza kukuharibu na wewe unajuta. Jinsi gani unaweza kumtengeneza tena mtoto akatoka kwenye, ukamuokoa akatoka kwenye huo uongo, ukamweka katika mstari ulionyooka.
kwenye njia. Aha. Kuna aina za malezi. Kuna aina za malezi ambazo kuna moja ni nzuri lakini zingine zote zina mapungufu. Ukimlea mtoto kwenye aina ya parenting tunaita authoritative, yani unamwekea mipaka ya nini afanye, yani unampa uhuru lakini uhuru wenye mipaka, lakini mnakaa mnazungumza, hiki mwanangu fanya, hiki usifanye. Umeelewa? Lakini kuna wale wazazi ambao wamemruhusu mwanae fanya chochote tu.
Sasa mtoto kama akiwa mwongo alafu mzazi mwambie hii ni mbaya, basi ataendelea kuwa mwongo hata kwa baadaye.
Ana shida.
Yaani maana yake mzazi ana nafasi ya kumtengeneza mtoto wake awe kijana mzuri au mwanamke mzuri baadaye, au awe mbovu kulingana na aina ya malezi. Akilelewa vizuri atakuwa vizuri, akilelewa vibaya lazima.
Nakuwa mbaya.
Sasa huyu mtu ambaye ni labda ana hii hulka ama tuseme hii kitu ndani yake ya uongo na ugombanishi, anasaidiwaje ili kuacha labda?
Sasa inategemea kwamba hilo tatizo limekuwa serious kwa kiasi gani. Msaada mzuri sisi tunasema kisaikolojia kabisa, tunashauri kwamba early detection and early intervention is the best. Yani kugundua tatizo mapema, kudetect tatizo yani likiwa changa na kulisolve likiwa changa, hiyo ndio recommended way. Yani hiyo ndio njia nzuri ya kumsaidia mtu. Usisubiri mpaka tabia ikomae. Fine. Hivyo vyote mlishakosea mpaka mtu ameshakuwa mtu mzima. Sasa akiwa mtu mzima ni ngumu kucontrol, lakini kuna njia za kumsaidia. Mojawapo kuna unasihi, anaweza akapelekwa au yeye mwenyewe akaenda kwa mshauri akamwambia, bwana, mimi familia yangu kila siku ni hivi. Kuna watu wanakuja na wanasema mimi ndo source, hebu niambie mtaalamu, nina kasoro gani? Umeelewa? Unaweza ukamfundisha na ukamtrain ni namna gani ya kubehave akiwa na watu na kweli akabadilika. Umeelewa?
Okay.
Bwana, unajua wewe shida gani unagombana na watu? Wewe una narcissistic personality, yani wewe ndo wewe kwanza, wengine baadaye. Sasa jaribu kujua namna gani ya kulimit na kujicontrol. Mpe tekniki za namna gani ya kujicontrol asigombane na wengine. Lakini ikizidi, ikishafika kwenye level kubwa sasa imekuwa ni severe, kuna dawa hospitali.
Sasa hapo hapo kwenye dawa,
Ya zipo. Psychiatric department wanazo hizo dawa.
kuacha uongo na ugombanishi.
Sio uongo na, yani kuna visababu vinavyopelekea mtu awe
Na
Kuacha hizo, yani kuondolea hiyo kitu ndani yako ya hivyo visababu.
mgomvi. Unaondoa ile mizizi ya tatizo.
nilifikiri kwamba ndo unapewa dawa unaacha uongo.
Hapana. Kwanza uongo jamani, mi naweza nikasema uongo unahitajika kwa kiwango angalau fulani kufanya mambo kwenye jamii yaende vizuri.
Sasa una Kuna muda tu uongo unakuwa tu unakuwa
Na umesema huyu mtu anatakiwa
Una
unahitajika
ashauriwe.
kwa kiasi fulani, lakini sio
kidogo.
So
Mai, sema tu ukweli. Mai, sasa mimi nimekupigia hapa simu.
inategemea una
Nakwambia Mai, hili dili la milioni 1, wewe mbona ufiki? Mtu anakusubiri muda wote. Utanidanganya, nakaribia niko Mwenge hapa, yani nakata kona hapa, kumbe.
Ndio nataka niseme inategemea na huo uongo unataka kuutumia kwa wakati gani.
Si ndio maana nikasema amount fulani ya uongo.
Inategemea wa kujitetea
Wewe una dili la milioni 1.
Lakini sio uongo wa kuwa na ugombanishi ndani yake. Huo sina.
Hapana.
Na umesema kwamba muongo wa namna hiyo anatakiwa apelekwe labda kwenye watu wa washauri, aelekezwe.
Ugomvi sio mzuri.
Hamna adhabu yoyote ambayo anaweza akapewa ili aache kabisa uongo.
Tena na hapo na mimi nataka niongezee hapo kwenye adhabu. Adhabu ambayo labda ni Mai anaweza kaya anazungumzia, mimi labda niingie kwenye akili yako sasa hivi. Ni kwamba tuongee tu yani kienyeji tu, vitu ambavyo vinatokea kila siku na ni vitu ambavyo ni kweli hata kwenye familia zetu vinatokea, na watu waongo na wagombanishi labda wambea huwa wanakuaga wanasaidiwa kwa njia moja tu, kuitwa kusemwa.
Kusema hiyo ndo adhabu.
Sasa nataka tujue hii inamsaidia
Kuna adhabu nyingine
Aha.
au ndo inamfanya sasa basi ndo mtankoma.
inambomoa. Na kama wewe umesema moja, pengine yeye anajua adhabu ziko nyingi tofauti na hiyo.
Tumefika kwenye eneo lako. Hiyo adhabu uliyosema nimeisikia hapa. Lakini niseme hivi, adhabu siku zote inatakiwa iendane na mtu anayeadhibiwa. Sawa? Iwe na mechi na umri wako, iwe na mechi, yani ifanane na wewe. Sawa?
Sasa hivi hata vijana wanamchamba mtu mzima.
Mtoto tutamchapa, lakini hatuwezi kumchapa mtu wa miaka 30.
Achapwi, anachambwa mtu mzima, baba mtu mzima.
Ehe. Sasa hiyo sasa ndo adhabu inayofanana na yeye mliona kama inasaidia. Sijawahi kuifanyia utafiti kama inafanya kazi.
Sasa hiyo mimi naonaga kama mimi kwa utafiti wangu nilipofanya kidogo tu, nimeona kwamba wewe hiyo ndio inachonganisha, ndio inatibua mambo. Yaani kwamba sasa ndio inatibua kwa sababu huyo mtu si ndio ataanza wewe, yani huo wanakuwaga yani ile kumsema kumwambia ukweli kwamba umekosea, moja mbili tatu hawafanyi. Unachokifanya wanakuambia nani kakwambia? Yeye ataambia kaniambia Mae, Mae ataambia kakwambia huyu. Ugomvi.
Saa ingine kuna saa watu wanatumiaga ugomvi kama njia ya kusolve ugomvi.
Ugomvi hamna utatuzi. He?
Yani kama hiyo sasa wanaofanya.
Ikoje hiyo?
Mnamchamba mtu, mnamsema mtu, alafu baada ya hapo analipuka naye, nani kakwambia fulani?
Mae.
Mnagombana, mwisho wa siku mambo yanakuwa yameisha.
Mkishajua wote mambo yanaisha.
Umeona? Yaani hapo umetumia ugomvi kumaliza, lakini
Hawaishagi Mae. Lazima kuna mmoja atasema kuna mtu ambaye mimi siwezi kumtaja.
The point ni kwamba adhabu zipo, ila niseme adhabu kwa watoto sana sana, kwa watu wazima kwa kweli ni kuongea naye chini, kukaa naye chini, kuongea naye, hata kumpiga faini wakati mwingine, kutegemea huo uongo wake umeleta madhara kiasi gani. Kama wewe tu ukidanganya hapo ofisini kwako ukaleta vyeti feki, wanaweza kukupa adhabu ya kukufanyaje, kukufukuza. Hiyo sio adhabu, itakufundisha, hutarudia.
Ni adhabu.
Kwa mtoto anapewa adhabu zile za watoto, achapwe, anyimwe labda muda wa mapumziko na break ya kuongezewa kazi. Ile inakuwa tayari imeshamtocha kwa kiasi fulani, hawezi kurudia tena.
Aisee, ni hatari, ila uongo sio mzuri.
Ni mzuri bana.
Ni sio mzuri, tegemea ni na huo uongo wa vipi. Ni kama huyu kaniambia milioni 1 huo sawa utakuwa ni mzuri, lakini kuna ule nakuambia fulani aliniambia kitu fulani, kumbe hata haukuambiwa, ili tu wewe uchonganishe watu wapigane, wafanye hivi na hivi.
Huo unakuwa tu unajisifu.
Lakini ngoja nikwambie, unajua kuna tofauti kati ya uongo na umbea. Sasa ingine inawezekana sio uongo ila ni umbea tu. Umeelewa?
Mimi ninavyojua umbea ni kitu ambacho kimetendeka kweli, lakini unakisema.
Kama hizo kimetendeka kweli na mtu kasema,
Na uongo hakuna bwana.
Kile inakuwaga ni kama kipo kinakuja, wanasemaga.
Umbea ni kitu ambacho
Lisemwalo lipo, kama alipo linakuja.
yani ni kwamba kipo ila ukutakiwa ujue na huyu kakwambia.
hakuna, umbea ni kitu ambacho kimeshatendeka.
Kimekufikia kwa njia ambayo lazima ujiulize hii kweli.
Sio sahihi.
Lakini uongo ni kusema vitu ambavyo hauna uhakika.
Lakini umbea wanaongezaga sukari mae.
Umbea unaongea.
Uongo. Sasa Geoffrey, haya mambo, hizi vitu tunazoziongelea, umbea, ugombanishi, uongo, nini, inaweza ikaathiri vipi familia?
Inatenganisha familia. Sasa mimi hapo niseme kwa upande wangu mimi sasa binafsi.
Ile experience yako ile.
Kama case study, kama mfano, si ndio bwana? Mimi kwangu mimi kama mshana hapa naweza nikasema haya matatizo yamenisababisha mimi na upande wangu wazazi mpaka sasa hivi hatuelewani.
Yeah.
Umeelewa?
We.
Yes. Hatuelewani. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema ni madhara ya ugomvi na madhara nini? Ya uongo. Yeah.
I see. Hivi kumbe na wewe ulikuwa mwongo?
Kasema tu labda vilitokea.
Sio kwamba ni story ambayo tuwezi kuexplain kwa sababu ni ndefu.
Kwanza ni ya kifamilia, familia yabaki huko.
Ni ya familia.
Okay. Waga wanasemaga wanawake tu ndio waongo waongo, wanaume waga siku zote wako perfect.
Sio kwamba yani nadhani hujaelewa vizuri. Yani uongo ulioingizwa ndani ya familia na ugomvi ulioingia ndani ya familia ndio umesababisha wanafamilia tufanyeje? Tu separate. Umeona?
Okay, nimeelewa.
Kwa mimi nikakomaa na upande wangu wa mama na wao nikawaachia upande wao.
Oh.
Nadhani umeelewa kwamba ikoje.
Hapo nishaelewa kidogo hapo. Kwa hiyo hapa inaonyesha ni jinsi gani uongo na umbea ndio unaotengeneza uchonganishi.
Kabisa.
Kwa madhara yake ni ugomvi, sawa? Madhara ya hivyo vitu ni kusambaratisha familia, umoja unapotea, kujisupport. Yaani mimi naweza nikawa na namna ya kumsupport fulani. Lakini sababu tulishagombanishwa na familia, yani utajua mwenyewe na mambo yako. Lakini naweza kukusaidia. Kwa hiyo ile kusaidiana pia inafanyaje? Inashindikana.
Kuna uongo mwingine unadumisha ndoa za watu, ndoa zinaendelea.